Sasa kama wewe ni mwanamke wa shoka, fanya unachokitaka. Unasemaje wewe? Ndio. Unasemaje?
Kimya changu ni wimbo wa roho usiosikika, la nahisi violini inatoa mlio wa maumivu.
Kwa amani na heshima na taazima, ninaomba kama umeshindwa kuvumilia kumwona Sesi ni mjamzito, chukua virago vyako, ondoka.
Kumbe wewe upendi tumalize kesi kwa amani, si ndio? Eh? Huwa ufurahishi kabisa tukizungumza sauti za chini kama mke na mume. Chini ya Pua, nimeshawahi kukwambia na hapo nyuma kwamba sitaki uingilie kesi ya mimi na mwanangu. Hivi unisikii? Haunielewi? Eh? Sasa hivi unataka tuachane kwa sababu ya Sesi. Kuna nini hapa? Eti? Eh? Naomba nikuweke wazi. Mji wangu hauvunjiki kwa sababu ya Sesi. Kaa ukijua hilo. Mimi humu ndani ninakuganda kama kupe na manyoya yake. Kaa ukijua hivyo.
Koma, koma, koma. Tena ukomae. Umemganda kama kupe nani? Nani? Nani agandane na mwanamke mshenzi kama wewe? Koma, tena ukome. Mmeganana kama kupe na nani? Niganane na wewe? Mwanamke mshenzi, mpumbavu, muuaji. Siwezi mimi, siwezi. Na nakwambia hivi Mama Sesi, mimi sitaki kesi na wewe, nakwambia sitaki kesi na wewe. Kama unataka kuona upande wangu wa pili au kila kijiti ukaendelea kukisogeza, basi endelea kufuatia maisha ya Sesi. Nimechoka. Hebu toka hapo, toka hapo mbwa. Toka, kenge wa mayai.
Kama machozi yanavyotika, hakuna neno.
Ni kweli unaonekana ni mgeni kabisa kwenye maeneo yetu, maana sijawahi kuona pisi kama wewe. Mwanamke umependeza, mzuri, cheupe dawa. Umesuka nywele za gharama. Hapa kwetu tumezoea wanawake wanasuka nywele za twende kilioni, tofauti na ulizosuka wewe. Ndio maana nilivyokuona, hata harufu yako inaonyesha wewe sio wa hapa. Safi sana, karibu. Jisikie amani, jisikie burudani. Mimi naitwa Chini ya Pua, Alwatani Mwinyi. Watoto wadogo wote wananijua, mzee wa au basi. Karibu.
Nashukuru. Nashukuru sana kwa ukarimu wako. Hata hivyo, hapa nipo kwa muda. Kuna jambo muhimu sana lililonileta. So nitakapomaliza hilo jambo nitaondoka.
Jamani, usiondoke. Maana unavyosema ukimaliza shughuli yako unaondoka. Hapana, usifanye hivyo. Unajua kila mwenyeji huwa anapenda kupata wageni, tena hasa wageni kama wewe. Inakuwa burudani. Sukari sukari. Au basi. Sasa sikiliza, mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Kwa kuwa mimi ni Alwatani Mwinyi Chini ya Pua, nilikuwa naomba niwe mwenyeji wako kwa kipindi chote ambacho utakuwa hapa kwetu. Chochote utakachokihitaji niulize, niambie, niko tayari kukusaidia.
Na mambo yako yataenda murwa murwa, kwa sababu wakiniona niko na wewe piskali kama wewe, hata walionikataa au basi watanikubalia. Sikiliza, tusipoteze muda. Ninajua pengine majukumu yako ni makubwa. Nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja, mawasiliano, namba yako ya simu, ili chochote utakachokihitaji iwe rahisi kuniuliza. Unatwanga tu au unanitumia meseji chini ya pua, ninahitaji jambo fulani, mimi chapu kwa nakufanyia si ndio? Basi niwekee namba yako hapa. Tayari. Swadakta kabisa.
Bye.
Nilikuchora akilini, picha zako naziona, sasa zimebaki ndoto na macho na bubu.
Ngoja nipige nione kama inaita. Imeita, imeita. Ah, hajapokea. Nakata. Ah, imeisha hii. Kanipa namba. Mtoto mzuri. Kanipa. Hapa watanijua.
Nilikuchora akilini, picha zako naziona, sasa zimebaki ndoto na macho yanabubujika. Kila kona ya chumba inaficha uwepo wako, lakini
Imekuwa vizuri sana tumekutana hapa, maana siku mbili hizi nimekutafuta sana bila mafanikio. Afande, mimi nilikuwa naomba sasa mumkamate na mumweke ndani na asitoke mpaka amtaje mwanaume aliyompa ujauzito. Maana mimi nimejitahidi kulingana na jitihada zangu zote, ameshindwa kabisa kuniweka wazi hiyo mimba ameitoa wapi. Kwa hiyo nilikuwa naomba afande, mkamate na umweke ndani, ikibidi na adhabu kali apewe.
Mama Sesi, nikutoe tu hofu kwamba ili swala halijaisha mpaka liishe, kwa sababu hapo juzi kati mimi nilipokuwa naumwa, mama mtu nilishindwa kumpatia kila ambacho huwa anahitaji. Si unajua tena yule mwanamke wangu anapenda mapenzi kuliko chakula. Sasa alivyoona mimi naumwa, akaona amekosa kitu, akaenda kuuza baa ili watu wanisaidie kila ambacho mimi simpi wao anampa. Lakini mimi nikasema sio mbaya, kama yeye nilimpata basi naweza kumpata hata mwingine zaidi yake na tukaendelea na maisha mengine. Ila kuhusu swala la sisi kukusaidia kumkamata Sesi, hilo ni kawaida, ni jukumu la serikali. Lazima Sesi tumtie mikononi nyoko, tumpeleke kituoni, tumfunge mpaka atakapopatikana aliyempa mimba. Mimi nadhani hilo limeisha.
Amekuwekea dawa ya kutoa mimba? Hivi huyu mwanamke ananitafuta nini? Ni chizi eti? Au na kichaa huyu? Kwa nini anafanya vitu vya kukurupuka? Sasa ameanzisha vita ambayo haiwezi. Nitamkomesha. Si anataka kuona moto wa upande wangu wa pili. Sasa nitamuonesha. Kwa sababu nimemuonya mara nyingi sana kwa mdomo, hataki kuelewa. Ngoja sasa. Kwanza yuko wapi? Ameenda wapi?
Ametoka. Ameondoka nyumbani toka asubuhi. Ila shangazi, nilikuwa naomba usimwanzishie vurugu. Pamoja na yote alionitendea, huyo bado ni mama yangu, kwa sababu amenilea toka nipo mdogo mpaka nimefikia umri huu.
Yaani kitakachomkuta huyu mwanamke huyu, Nyaso Nyaso Nyaso, kuna kitu ananitafuta. Tena anachonitafuta huyu mama yako huyu ni kikubwa zaidi, kwa sababu angekuwa nacho kidogo asingekuwekea dawa ya kutoa mimba. Na umpe taarifa akirudi, mwambie shangazi amekuja. Nikija kurudi Moto aliouwasha huyu mama yako huyu, atanijua mimi ni nani. Nitamkomesha mwaka huu, si ameanzisha, nitamnyoosha.
Pole sana kwa changamoto ambazo umepitia siku mbili hizi, lakini pia nitashukuru sana kama utafanikisha swala langu. Afande, naomba sana, niko chini ya miguu yako, nisaidie sana kuhusu huyu binti, maana mimi mama yake nimeshindwa kabisa kuendelea kumtizama pale nyumbani. Aibu alionipa ni kubwa sana, inatosha. Ikiwezekana leo hii hii akamatwe na awekwe ndani, maana mimi nimeshindwa kabisa kuendelea kumtizama pale nyumbani. Sitaki kabisa kumuona yule binti, na akishindwa kumtaja mwanaume ambaye amempa huo ujauzito asitoke. Sitaki kumuona nyumbani kwangu.
Kiufupi tu Mama Sesi, ondoa shaka. Ili swala umelikabidhi serikali. Japo mimi na Ambigili tunakaa ugomvi kidogo, ila ni mambo ya ujana. Lakini huwezi ukalinganisha Ganda MC, Tindo Wanamani na Masesa. Ni vitu different, haviwezi kuendana hata kidogo. Mara mia ukamleta Mwanji na Vumbi, hapo ndo mambo kidogo yanakuwa mazuri. Lakini nikutoe tu hofu kwamba serikali itazingatia kila engo na mambo yote yataenda sawa, haki yako itapatikana. Mimi ngoja niende nyumbani, tutawasiliana vizuri.
Nilikuchora akilini, picha zako naziona, sasa zimebaki ndoto na macho yanabubujika. Kila kona ya chumba inaficha uwepo wako, lakini ni kimya tupu, penzi langu limezimika. Kimya cha moyo wangu kina siri nzito, kilio kisicho sauti, machozi ya ndani, upepo wavuma pole.
Mwalimu, nimekuja hapa kwako nina ombi moja tu. Naomba umfute Sesi shule. Sitamani kabisa aendelee na shule, kwa sababu nimempambania sana kulingana na jitihada zangu zote, lakini ameonyesha utovu wa nidhamu wa hali ya juu. Sasa basi, nachokitaka kwa sasa hivi, Sesi asiendelee na shule basi.
Sesi nimfute shule? Ina maana ndoto zake tuzitokomeze, si ndivyo? Hivi umewaza nini na umejifikiria nini mpaka Sesi afutwe shule? Ujio wako nilikuwa nafikiria kwamba utaniuliza nimefikia asilimia ngapi kumpambania binti yako Sesi, lakini unaniambia nimfute mwanao shule. Hii imekaaje? Kumbuka Masesi, ndoto za mwanao zitakuwa zitimie, na kuzitimiza ni mimi na wewe. Namaanisha partner. Sijui unanielewa? Mama Sesi, wewe si mtu wa kuhangaika na ule mzee, mtu mzima ovyo. Na matatizo yenu mimi taarifa nazipata kwamba mna mgogoro mkubwa sana, na hata kwenye mambo yetu yale ya kusaksmido saksrede jede mede predeze, kuna mambo fulani yakai sawa, yani sukari sukari. Hivyo basi inatakiwa ujiongeze, yani ule upati na tuuboreshe ili Sesi aendelee na masomo. Lakini pia umefanya vizuri kuja nyumbani kwangu. Ingependeza zaidi tukaingia ndani angalau utie baraka zako, upate kakinywaji baridi. Si unajua mgeni njoo, maisha yaendelee. Mama Sesi, una vitu vyangu, karibu ndani.
Mama Sesi, nakupa pole kwa changamoto unazopitia. Mtoto mdogo huyo umemlea kuanzia akiwa kitoto kichanga, nataka kukuvunjia ndoa. Umekaa tu. Kuwa makini Mama Sesi, amka, usilale. Huyo ni mtoto mdogo. Kwa nini anataka kukuvunjia ndoa wakati umemlea wewe? Umekaa tu. Kwa nini Mama Sesi lakini?
Kiukweli jambo hili mimi mwenyewe linanichanganya sana. Mpaka nashindwa hata kuelewa nifanye nini. Nimeshawaza mno.
Sina msaada wowote ule kuhusiana na Sesi. Sina. Mi kilichobaki kwa sasa namwachia tu Mungu kwa kweli. Yeye ndo mwenye maamuzi yote.
Mama Sesi, acha ujinga, fanya kitu. Huyo ni mtoto umemlea wewe. Mungu anakusaidia na unajisaidia. Kwa nini unakaa kiholela holela Mama Sesi? Unasema Mungu. Sijui yote unamwachia Mungu. Ndoa imevunjika, mtoto ameondoka. Faida yako ni nini sasa? Eh? Faida yako ni nini? Tumia akili, umeshakuwa mtu mzima. Usikae kae tu kiolela. Mtoto mdogo akuvunjie ndoa. Kwa nini naona kubali hilo? Mimi ninachokushauri, tumia akili. We ni mtu mzima. Mtoto hawezi kukupanda kichwani wakati umemlea wewe na amekuwa. Kila mtu anakuandama. Je, akikufukuza hapo utafanya nini? Afu unasema unamwachia Mungu. Acha ujinga Mama Sesi. Fanya kitu.
Kwani wewe ulikuwa unanishauri nifanyeje?
Ehe, bora nimekuona mshenzi wewe. Hivi Nyaso unajikuta nani kwanza? Eh? Unajikuta nani na kuuliza wewe? Sasa nisikilize wewe malaya buza. Huu moto uliouwasha sidhani kama utaweza kuuzima.
Nitole kelele. Ovyo. Hivi wewe uoga unajitambua kweli eti? Eh? Hicho kichwa chako kinafanya kazi na kuuliza? Ungekuwa unampenda sana mwanao, ungemlea toka yuko mchanga. Umesubiri mimi nikulelee, sasa hivi umri wa matunda umefika, umeanza kutoa macho, si ndio? Ngoja nikwambie wewe mbwa. Sawa. Mimi kumkanya Sesi ni jukumu langu. Sijui tunaelewana? Na nikupe taarifa tu, sitoacha kumkanya mtoto nilomlea mimi mwenyewe. Sasa kama wewe ni mwanamke wa shoka, fanya unachokitaka. Unasemaje wewe? Ndio. Unasemaje?
Kama machozi yanavyotika, hakuna neno, hakuna mfariji. Kimya changu kinaongea mengi. Kimya changu ni wimbo wa roho usiosikika, la nahisi violini inatoa mlio wa maumivu, kama moyo wangu ulivyovunjika. Kimya changu kina siri nzito ya upweke usiokuwa na mwisho.